Wa marhaban mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu popote ulipo ubuheri wa afya. Leo ikiwa ni siku ya Jumapili, katika makala yetu ya mwanamke na uongozi, tutakuwa tunamwangazia Zeinab Bashir ambaye ni mwanamke amejitosa katika biashara ya ulimbwende wa singo akiwa na umri wa miaka 28. Amewezaje kufungua kampuni na je, ni changamoto zipi ambazo amekumbana nazo katika biashara hii? Hebu tuende tupate tu kusikia stori yake na tujue ni kitu gani ambacho tunaweza kujifunza kutokana na maisha yake. Twende kazi. Jina langu ni Mariam Mjahid. Hodi. Assalamu alaikum.
Alaikum, mambo.
Poa, endeleaje?
Karibu my dear, welcome.
Nashukuru.
Jambo.
Nashukuru alhamdulillah.
Karibu.
Nakwambia Jumapili ndio siku ya wanawake. Jamani, twafaa kusherehekewa.
Kabisa, tumeandalia mambo mazuri. Wanawake ni watu muhimu katika jamii. Kwa hivyo mambo mazuri yako kwa ajili yetu wanawake, na leo ndio siku yetu.
Kwa hivyo tujisikie twapendwa.
Uko nyumbani kabisa, tuko kwa ajili yako mwanamke. Karibu.
Shukran.
Karibu kae.
Wasema Waswahili wakaribishana maji.
Lazima ukiingia mahali unakaribishwa, unapata maji, unakunwa. Karibu sana my dear.
Alhamdulillah.
Welcome.
Haya, nilikuwa nataka tujue kuhusu wanawake, maanake siku ya wanawake watu wanafaa kusherehekea wanawake, lakini wanasherehekewa vipi?
Kabisa.
Kama mwanamke mwenyewe ambaye ako na stress na msongo wa mawazo atafanya vipi? Atasherehekewa vipi kama yeye mwenyewe hana raha?
Tuna njia nyingi ya kufanya mwanamke ajihisi yeye ni mrembo, ajihisi yeye ana thamani katika jamii. Twende zetu. Mwanamke ni reception, mwanamke ni uso, mengine baadaye. Na unapata wanawake wengi siku hizi tunatumia vitu vingi ambazo ni kali, zina kemikali kwenye uso zetu, kwenye mili yetu ambako inatuletea madhara mingi. Lakini sasa leo sisi hapa, na sababu leo ni siku ya wanawake, tunataka tuwajuze, tuambie kuwa vitu vyetu vya kiasilia vinaweza, vitu vyetu vya Kiswahili vipo, tumeziacha nyuma. Wazee wetu wa jadi walikuwa mabibi harusi wao wapakwi mikorogo wala wapakwi bleach. Walikuwa wakisuguliwa mwili, wakitayarishwa sura, uso na vitu vyetu vya kiasilia, na wanang'ara mashallah na wanapendeza. Kwa hivyo sisi hapa tuna singo letu la Kiamu. Singo letu lina ingredients nyingi, nikikutajia ni karibu 50.
Singo ni nini kwanza?
Sasa singo wazungu wenyewe wanaita ni body scrub, but singo ni Kiswahili ni singo. Na singo si singo tu, kuna ujuzi, lazima ujue jinsi ya kumsinga mwanamke, na sio wamsugua tu paka wataka kumtoa mwili, kumtoa ngozi bambuke. Wafaa ukimsinga mtu yeye mwenyewe mwanamke ajisikie raha, aenjoy, uwe paka hataki hata umwache. Tushaelewana? Kwa hivyo singo ni muhimu sana kwa kila mwanamke. Mwanamke anapata kuenjoy, ana relax, ana refresh, na kitoka hapo anang'ara, anapendeza. Unapata mtu anakuambia, we leo mimi ninajikumbuka zile siku zangu nilivyokuwa naolewa.
Ikiwa msichana.
Ushaona? Ukiwa msichana. Na haipaswi kuwa hivyo. Sisi kama wanawake lazima tung'are from Monday to Sunday, from January to December, sio wakati wa harusi peke yake. Na leo nitawaonyesha, huu ni msichana wetu hapa. Tutamfanyia organic facial ambao ni vitu vya kiasilia na uso utang'ara na utanawiri kwa hizi vitu zetu za Kiswahili. Kama hapa tuna hili singo, walisikiaje harufu?
Mashallah.
Limetayarishwa kwa mapenzi, kwa ujuzi, kwa ustadi, nakwambia we.
Mawadda.
Hii lengo na madhumuni yote ni kwa ajili ya nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Kwa hivyo mwanamke ni muhimu sana na lazima apate mambo kama haya ya kudekezwa, mambo haya ya urembo kiujumla. Sasa hii ni singo yetu, na kwenye uso tuna hii hapa ni facial. Hii ni organic, inaliwa, ina mandano, ina vitu vingi sana. Sawa? Na kawaida mwanamke akifika hapa ni lazima ahudumiwe vizuri, akaribishwe vizuri. Akishapanda hapa juu ya kitanda sasa tunaangalia type of skin. Unapata kama huyu ana chunusi, skin yake iko very dry, ni lazima umcleanse. Na sisi tuna cleanse na toner, na sisi sio zile toner za dukani, tunatumia rose water, marashi. Kwa hivyo kila tunachokitumia sisi ni kitu cha jadi ambao wazee wetu wenyewe walikuwa Wakifanya na matokeo walikuwa wakiyaona.
Zeinab Bashir ni nani kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anakuangalia sasa?
Okay, Zeinab Bashir ni mwanamke, ni msichana, ni mama na ni mtoto. Kwa majina mimi naitwa Zeinab Salim Bashir. Nimezaliwa Mombasa, nimekulia Mombasa na nimesomea Mombasa. Nilienda chuo kikuu cha Star of the Sea, mimi nimesomea hapo, nilimaliza form 4 yangu hapo mwaka wa 2013. Baada ya hapo sikuendelea na further studies, sikuenda college, sikuenda university. Kwa sababu mimi nililelewa na mzazi ambayo ni mpambanaji. Mi mamangu ni mwalimu by profession. Na kando na ualimu wake, mamangu alituraise yeye akiwa ni single parent na alikuwa ni mfanyaji biashara. Kwa hivyo alikuwa akijihusisha na biashara mbalimbali. Na kando na hayo ndo mimi nikaamua wacha na mimi niwe nikimsaidia mzazi wangu kazi zake, yeye akiwa yuko kwenye pilika pilika zake za shule na mimi napata kukaa kwenye kazi zake nikimsaidia. Ndo nikapenda biashara, nikapenda kudeal na customers. Mtu akija kwangu anafurahi, anaenjoy nikimhudumia mimi, anaridhika. Nikapenda hiyo kazi.
Kwa nini uliamua kujitosa katika biashara hii ya ulimbwende wa singo?
Sasa mimi wazazi wangu wamezaliwa Lamu, wametoka Lamu Island. Na Lamu nyanyake mamangu alikuwa akiitwa Zeinab, alikuwa mtu maarufu sana huko Lamu, Amutamu. Na huyo mwanamke alikuwa akijihusisha na mambo kama haya ya kiasilia. Watu walikuwa wakitoka Oman wakija kwake, wakikandwa. Ni mtu mashallah akikushika kitu, akikutia mafuta, tulikuwa akifanya hii mambo ya kunosheza. Mambo yote alikuwa akifanya ni ya kienyeji, ya Kiswahili. Na mashallah mtu akija na kichwa kinapotea, mtu akija na hivi mwili una hivi una hivi, yuasinga mabibi harusi, akisinga wanawake. Kwa hivyo mimi pia nimeona kwetu kwa kina mamangu wao walikuwa wakifanya, ndio yeye ndo alinifunza. Na kando na hiyo mimi nilikuwa nikimfanyia mume wangu. Na kwa sasa nilikuwa nikimfanyia yule mume na nikaona kuwa anapenda na furahikia. Lakini nikaja nika realize unamfanyia mwanamume ndio, lakini mume hakuthamini kile kitu ambacho mimi ninachomfanyia. Kiufupi nikaja nikaachika, kuachika nikaona bora nihudumie wanawake wenzangu, niwaonyeshe upendo kwa njia nyingi. Unafahamu? Kwa hivyo tangu nilipoanza mambo ya singo nikaona mwanamke akija anavyoingia sivyo atakavyotoka. Kivipi? Mwanamke ameingia, umemnyenyekea, umemkaribisha, umempa glasi ya maji, umemuuliza uko sawa. Hajaingia kile chumba cha kusingwa, hajasingwa, hajatayarishwa uso. Na unapata akishahudumiwa, alivyodekezwa, anavyotoka anatoka mwingine, anang'ara, anapendeza. Mimi kwangu ikawa ni fahari kwangu. Nikaona kumbe naweza, kumbe inawezekana.
Kumbe unaweza jamani.
Sisi kwa sisi wanawake tunaweza ku-empower ourselves. Tunaweza kushikana mikono ukamsaidia mwanamke. Ukiona mwanamke ameingia na stress, ametoka bila stress, umemsaidia ama hujamsaidia?
Umemsaidia.
Ndiyo.
Changamoto katika jamii ni nyingi ambazo zinamkabili mwanamke anapofika pale, kulingana vile umeniambia kuwa kuna mandhari mazuri. Je, wanawake wanafunguka, wanakuambia nini na unawasaidia vipi mtu akija na matatizo kama hayo ya kifamilia, ya kinyumbani, ya kindoa?
So yeye akiwa pale, we na yeye uko unamhudumia, anapata kushare yale, anafunguka.
Anafunguka.
Kwa hivyo pindi anavyofunguka ujue vile ndo ana release zile stress. Maana una realize siku hizi wanawake hakuna tena marafiki wa kuambiana mambo. Hakuna tena mtu fulani unaona watu siku hizi
Hauna msiri.
ni haraka kumjudge mtu. Kitu kimekutokea ABCD, wewe unamjudge mwenzako. Kwa hivyo unapata wanawake wenzangu wakija pale wanaridhika, wanafurahi kwa sababu wameweza kushare, na venye ile kushare tu tayari tumemsaidia. Kwa hivyo singo it's also a therapy.
Na tukizungumza kuhusiana na singo, mwanamke ni urembo. Wanakwambia kata pua ungewajihi. Na umekuja mwanamke amekuja kuna chunusi, ameharibika uso, huwa mnafanya nini haswa? Kuna singo ya uso na kuna singo ya mwili.
Ukija hapa utasuguliwa kwanza mwili, utakandwa, kuna ma hot towels, kuna mambo mengi. Yaani ukikaa pale hata kulala unaweza kulala, huwa hutaki hata uachwe.
Nikizungumza kuhusiana na biashara ya ulimbwende wa singo ama urembo, kila biashara inapanda shuka zake. Biashara kama hii, ni changamoto zipi ambazo umekabiliana nazo na umekumbana nazo? Nimekuwaje rahisi kama mwanamke?
Changamoto ni nyingi, especially ukiwa una deal na watu physically. Changamoto ziko, lakini Mpaka uwe na subra. Kwa hivyo mtu asiogope changamoto aina yoyote.
Je, ni kitu gani ambacho unajivunia nacho tangu uingie katika biashara hii ya urembo?
Unaiona matokeo yake kupitia wale ambao tunawahudumia. Na mimi nafanya hii because of passion. Hatufanyi kazi sababu ni biashara. Ni passion, nimekuwa nikipenda, ni kitu nimeona kwetu watu walikuwa wakifanya. Kwa hivyo kando na hayo yote ni creativity ilikuja na passion. So ya facial anafanyiwa steaming, after ashafanywa masking, kisha tutamscrub uso kidogo, na hii steam ni muhimu sana, inafungua zile pores, mtu anapata kung'ara zaidi. Na pia ina depend ni kitu gani umempaka. Unaweza paka kitu chochote na kung'ara mtu using'are. Lakini nataka tujue wanawake wenzetu, vitu vyetu vya asilia vipo na tunang'ara na vitu vyetu vya Kiswahili. Yaani wanawake tunahitaji hiyo, kubembelezwa, uko sawa, uko sawa my dear. Kwa hivyo hii steam itaendelea tu kwa madakika chache. Tukimaliza hapo, wamscrub uso, wamkanda uso, wamfuta. Sasa ona, si lazima utumie mafeni, haina haja utumie feni, vitu vyote vya Kiswahili viko. Unampepea kidogo ile ipate kukauka kauka, kushika. Sasa unaona pia inaleta ile upepo, yapata kukauka vizuri.
Na utulivu.
Na ujue kwa kando pia huwa kuna mziki, kuna ile mziki ya Kiswahili inaburudisha pia, inafanya mtu anajihisi ana enjoy.
Masikini sikudhani wema utanitongea, nami nikampokea, alinijia mwendani, nami nikasi vibaya, ojambo huja siku moja.
Nishachora hina, ehe. Mtu akimaliza kufanywa mapambo hayo yote.
Haya. Sasa mwanamke, kwa sababu sisi tunawapenda na tunawajali, na leo ni siku kubwa ya wanawake. Tukishamaliza singo, tushakunywa chai yetu, tusha singo, tushamaliza facial zetu, kule ndani ushakandwa, tutakukaribisha, karibu tunywe chai ya mahaba, chai tamu sana Bi Mariam, karibu.
Asante, shukran. Chai ya mahaba. Mbona ukaita chai ya mahaba?
Hii ni chai ya mahaba, haina chochote cha zaidi, lakini ni chai nzuri, imepikwa ikapikika na viungo vyake vyote vya sukari, viungo vyote vya chai vipo, viungo vizuri. Mwenyewe ukinywa chai mwenyewe wasikia raha. Imekolea maziwa, imetokota na imetayarishwa pia kwa mapenzi.
Kwa hivyo hii ni ya watu ambao wameolewa ama ni ya kila mtu?
Chai ya mahaba ya kila mtu, si lazima umeolewa ndio unywe chai ya mahaba. Hii hata watoto wanwa. Ni quality tea, hemu ione, ionde waisikiaje?
Tamu, mashallah.
Karibu.
Je, wanawake ambao wako pale nyumbani wanakutazama sasa, utawaambiaje kuhusiana na biashara?
Kama mwanamke mwenzenu, mimi ningependa kuambia especially wanawake wadogo wa umri zetu ama wadogo zangu zaidi, kazi zipo. Na unapata mtu anakwambia mimi sikusoma ama mimi sikuenda chuo kikuu. Kunazo kazi za mikono, tunaweza jifunza kuchora, manake kama hapa pia tunafunza wanawake kuchora hina. Hiyo pia ni kazi, ni sanaa. Unaona, kwa hivyo kila mtu ana talent Mungu alitubariki nayo. Na kama talanta huna, shule ziko, nenda ukajifundishe mambo ya mikono yako.
Na ukizungumza kuhusiana na familia, wewe ni mwanamke na bado una familia, unawezaje kusawazisha familia yako na kazi ambayo unaifanya?
Unajipanga. Madamu ile ni kazi na familia lazima iangaliwe, kwa hivyo unajipanga.
Ni rahisi?
Na si rahisi, na siko peke yangu. Ndio maana nasema wanawake lazima tumeweza, huwezi fanya kitu peke yako. Na sasa kama mimi kwa kazi yangu ya Royal Singo nimeweza ku create employment, nimeajiri wanawake wenzangu. Kazi nyumbani hakuna, kazi nje hakuna, lakini wana talanta, wana taaluma hizi sisi tunazozifanya wanajua, na sisi tunawafundisha tu, tunawazidisha ule ujuzi sisi tulionao.
Kwa hivyo tumeweza kucreate employment na kazi yangu imekuwa rahisi.
Imekuwa rahisi, hakuna siku mtoto anakuambia ah, ma ni kitambo nikuone.
Hapana, hapana. Unaweza kujipanga, sio lazima umeingia kazini kurauka, huwezi rauka sababu wamejipanga.
Pale nyumbani wewe ukijibarizi, unabarizi na kitu gani? Ama unapenda kufanya kitu gani ukiwa umetulia?
Mi sana napenda ni simu yangu. Na unapata nikiwa na simu, unaweza pia kuangalia kitu gani kiko kina trend.
Ah,
Wajua pia sisi as much as sisi tunaangalia, tunazingatia uasilia mambo ya kizamani, pia tunajaribu kuona watu wanapenda nini sasa.
ni kitu gani ambacho watu wengi hawajui kukuhusu wewe, ambao watu ambao wanakujua hawajui kukuhusu wewe?
Maybe hawajui I'm very hardworking na najivunia kwa hilo, na pia nina subra ya hali ya juu.
Kuna wakati ushaikaa chini ukasema ah, hii biashara naona haiendi vile inavyoenda, nasikia ni kama nataka kukata tamaa.
Lazima, lazima. Kuna wakati mwingine unaona tu mambo haiendi, na saa zingine si lazima uonyeshe, ni wewe mwenyewe unajua, unajua venye umezoea kufanya na unaona vile siku zinaenda, lakini unakumbuka uko na familia inakutegemea nyuma. So hiyo ndo kitu inanipa nguvu sana.
Unapenda chakula gani?
Mi napenda chapati.
Chapati na nini?
Chapati, maharagwe ya nazi.
Na samaki wataki. Unapenda hina mapiko?
Mi napenda hina.
Kwani
Ya, waionaje?
hutaki weusi weusi?
Napenda hivi inavyopanda, mwenyewe kila saa najiadmire na prefer hina kuliko piko.
Haya, naona kuna manjumati hapa. Wapenda viazi vya donge ama vya kachori?
Mi napenda vya donge.
Vya donge. Kuna tofauti, unajua watu wengi hawajui viazi karai na bajia. Hebu tupatie tofauti uko wapi?
Kisisi Kiswahili, viazi karai ndivyo kama unavyoona hivyo, viazi vya donge vimechemshwa, vikakangwa kwenye mafuta, tumetumia unga. Lakini bajia, kuna kila aina ya bajia, kuna bajia za kunde, kuna bajia za kihindi wenyewe wanavyoziita za kutia kabichi na nini.
Kunde, ehe. Hindi,
Kwa hivyo hiyo ndio tofauti ya bajia na viazi.
Lakini watu huko waviita hivi bajia. Kati ya bajia na sambusa, wa prefer gani?
I prefer sambusa.
Basi utakula sambusa peke yake, viazi basi utaniachia, sawa? Cheers. Hoye wanawake hoye.
Oye.
Naam, bila shaka ni Shabash. Ndio hapo tutakuwa tunakamilisha makala yetu ya mwanamke na uongozi Jumapili ya leo, ikiwa ni siku ya wanawake duniani. Nawatakia kila la heri mwanamke ambaye ananitazama kwa sasa. Wanawake tujipende, wanawake ni urembo. Maasalam.